Kama umeanza nasi asubuhi, umeweza kubarikiwa na nyimbo, lakini sasa barikiwa na somo. Biblia inasema hivi, usipokula chakula cha kiroho hutoweza kukua kimwili. Kwa maana gani? Ni lazima upate neno la Mungu likusababishe kukua kiroho. Kwa hiyo ni time nzuri ambayo inapofika muda kama huu unajua kabisa na kwenda kujifunza kwa mtumishi wa Mungu Askofu Kametta katika Nuru ya Maisha. Hebu jaribu ku take time kumsikiliza vizuri sana. Naamini unabarikiwa na masomo yake ambayo unayaangalia YouTube kupitia akaunti yake inayofahamika kwa Amani Christian Center TAG. Ukisubscribe unakuwa umejisajili pale. Kwa hiyo wakati wote masomo yanapokuwa na upload unayapata kwa haraka zaidi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana.
Neno ndio chakula chetu.
Amina.
Bila neno hatuwezi.
Asante sana.
Na kwa nini tulisema neno ni chakula? Why?
Kwa maana chakula huleta uzima, na ili mtu aweze kuishi anahitaji chakula.
Nimependa hiyo point. Chakula kinaleta uzima.
Uzima. Yeah. Na Yesu alisema katika Yohana sura ya 6 kwamba mimi ndimi chakula cha uzima.
Ndiyo. Cha uzima.
Mtu aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele.
Ndio hilo nilikuwa nalitafuta. Ndio hilo nilikuwa nalitafuta.
Yeah, exactly. Yeah, exactly. Iko katika Yohana sura ya 6.
Ya 6. Yes.
Yeah, exactly. Sasa nashukuru sana wapendwa watazamaji wote ambao tumekuwa pamoja. Napenda niendelee moja kwa moja na pale ambapo tuliishia wiki iliyopita.
Tuliishia. Yeah.
Nashukuru sana kwa watu wote walionishirikisha, waliotuma message zao, tumejibizana, mlionipigia simu, tumejibizana Na nashukuru kwa shuhuda mbalimbali ambazo nimeendelea kuzipokea.
Kabisa.
Na baadhi wamefika hata kanisani, wamekuja kushiriki, wamekuja wengine katikati ya wiki kwa kupata maombezi.
Safi. Ndio.
Na tumekuwa tunafanya hivyo kwa sababu na timu kubwa ya wachungaji waombezi tangu Jumatatu 24/7, siku zote 7 tuna huduma. Hatuna siku ambayo tunasema hakuna huduma hapa kanisani. Kila siku Amani Christian Center tuna huduma kwa ajili ya watu wote. Sasa wiki iliyopita nilikuwa na tunaangalia jambo la pili la kufahamu.
Ndio.
Katika somo kubwa la kwa nini wengine hawaponi.
Ndio.
Lakini nikasema kabla tujaanza kutoa sababu, tuangalie kwanza mambo muhimu matatu ya kufahamu. Na siku ya kwanza tuliona kwamba ni mapenzi ya Mungu kwamba watu wafanikiwe, waponywe, wawe na maisha mazuri, wafunguliwe na wawe katika maisha ambayo ya amani na furaha na utoshelevu kama Mungu alivyokusudia. Hiyo ilikuwa ni tarehe 1. Tarehe 8 tukaangalia sababu ya pili ya kwamba pamoja na hayo yote Mungu yeye mwenyewe amejaa fadhili nyingi.
Yes.
Ana fadhili nyingi kwa ajili ya watu wake, na nikasema tutaziangalia maeneo 7 ya fadhili za Mungu.
Naam.
Na wiki iliyopita tarehe 8 tuliona fadhili mbili. Ya kwanza Mungu anasema atusamee maovu yetu yote, na ya pili atuponya magonjwa yetu yote. Anasema kusamee maovu yako yote, pia akuponya magonjwa yako yote. Na leo nataka tuangalie fadhili ya tatu, eneo la tatu la fadhili za Mungu. Na ndio maana si vizuri kupishana na fadhili za Mungu. Kama nilivyosema, Mungu hana upendeleo, anawapenda watu wote wa mataifa yote, wa dini zote, wa makabila yote, watu wa asili mbalimbali. Wote ni viumbe vya Mungu na Mungu ana nafasi kwa ajili yao. Na Mungu anasema hivi, fadhili ya tatu, aukomboa uhai wako na kaburi. Asubuhi ya leo hii ya tarehe 15.
Yes.
Mwezi huu wa baraka sana wa tatu.
Wa tatu.
Katika kipindi cha Chomoza, Nuru ya Maisha, kipindi cha Nuru ya Maisha katika programu hii ya Chomoza. Nataka nikwambie fadhili ya tatu, eneo la tatu la fadhili za Mungu. Anasema sio tu akusamee maovu yako yote, sio tu akuponya magonjwa yako yote, lakini fadhili ambayo Mungu anakupa ya tatu ni aukomboa uhai wako na kaburi. Ni Zaburi ya 103 mstari wa 4, anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Maana yake nini? Hata kama ulikuwa unasikia harufu ya mauti, ulikuwa na hofu ya mauti. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa hofu nyingi Hofu ya maisha, hofu ya kifo.
sana. Sana. Sana.
Inawezekana hata sasa hivi unaugua na unafikiria sasa nakaribia kufa, sasa mimi nitakufa. Watu nimeshafikia dalili hizi, na watu wanasema ukifikia kama stage hii ni point of no return, ni mahali ambapo huwezi kurudi.
Bas.
Na pengine wengine wamekushuhudia kwamba ukiwa kwenye ugonjwa kwenye stage kama hii huponi tena, umechelewa, it is too late. Niko hapa kukuambia leo kwamba hakuna kuwa too late kwa Mungu.
Hakuna pointi ya kuchelewa kwa Mungu. Mungu anaweza kaingilia kati mahali popote akakuponya na akakufungua. Hii ndio fadhili ya tatu ya kipekee sana tunayoipata kwa Mungu. Anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Maana yake ni jambo lolote ambalo lilitaka kupeleka wewe kaburini prematurely, yani kabla ya wakati wa Mungu, Mungu anakwenda kulikansel.
Amen.
Mungu anakwenda kulifuta. Kwa nini? Kwa sababu umeitikia fadhili yake ya kwanza, umetubu dhambi zako, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekubali kazi ya Yesu ya msalabani. Pili, umeachilia moyo wako ayaponye magonjwa yako yote. Akiponya magonjwa yako yote, manake uzima unakuja.
Kabisa.
Na kama uzima wa Mungu unakuja, manake tatu ni kwamba anakuponya na kaburi. Niko kuambia kwamba unawezekana unapitia majaribu mbalimbali. Na hapa niliweke sawa, haina maana Uncle Jimmy kwamba mtu wa Mungu anaposema ukomboa uhai wako na kaburi, maana yake hautapitia misukosuko. Hapana, hapana. Ukisoma katika Zaburi hii, kitabu cha Zaburi hii sura ya 34 tu, Mungu maandiko yanasema wazi kwamba mateso ya wenye haki ni mengi. Zaburi ya 34 na mstari wa 19. Sikiliza vizuri, anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, sio machache.
Nalipenda sana hilo andiko. Lakini
Sio machache, ni mengi. Ndio maana watu wa haki wanachukiwa, watu wa haki wanapigwa vita, watu wa haki wananenwa vibaya, wanafanyiwa njama, hila na kadhalika. Kuna watu hawapandishwi vyeo kwa sababu ya haki, kuna watu wanaonewa kwa sababu ya haki, kuna watu wanachukiwa kwa sababu ya haki. Mimi jamani sipendelei, lakini namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mpendo wetu Rais Magufuli. Kwa nini? Kuna wakati anapowapandisha watu vyeo, anapowateua, anasema wazi, anasema wewe na taarifa yako, ulikuwa umechukiwa sana wewe, ulipokataa rushwa wewe walikushusha, wakukupendekeza, wakufanyia na fitina na mzizi huu na huu na nini, lakini mimi nimekuona.
Wakakufanyia na fitina huko huko.
Na mimi nasema hivi, Mungu azidi kumpa macho Mheshimiwa mpendwa wetu, rais wetu mpendwa John Magufuli, azidi kuwaona wenye haki popote walipo, ili watu kama hao ndio washike nyadhifa zile nyeti za kitaifa, kwa sababu akishika position nzuri, Biblia inasema mwenye haki akiongoza, wenye haki wakitawala, watu hufurahi.
Naam. Naam.
Lakini waovu wakitawala ni hali mbaya, watu wanalia, watu wanaugua, watu wanaomboleza, kwa sababu waovu watakuwa wamejaa dhuluma, mikono yao itajaa damu, itajaa uonevu, upendeleo.
Shida. Naam. Naam.
Lakini wenye haki wakitawala wanakuwa watu wanafurahi, kwa sababu hata asiyekuwa na ndugu serikalini au kwenye mfumo wowote anapata haki yake kama kawaida.
Anapata haki yake kama kawaida.
Na hii ndio tunaambiwa nchi yetu ya Tanzania imepata neema. Tunasema Tanzania mpya. Tanzania mpya ni ile ambayo wenye haki hawakandamizwi, haki ya kila mmoja inaheshimiwa. Kwa hiyo naomba tuzidi kuliombea taifa letu la Tanzania na Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi wake wote katika ngazi zote, katika taifa, katika mkoa, wilaya, kata na hata mitaani.
Sawa sawa. Wote. Yeah.
Haki itawale. Sasa lakini huyu mstari wa 19 anasema mateso ya wenye haki, ya mwenye haki ni mengi, lakini angalia hii lakini ni ya nguvu sana, lakini Bwana humponya nayo yote.
Naipenda sana hapo neno lakini yote.
Kwa hiyo niko hapa kuambia kwamba hata kama ninapofundisha sasa hivi au napoleta hili neno la utangulizi, nimewahi kusema na bado nasema, tutakuwa tuna kipindi hiki cha Nuru ya Maisha kupitia Chomoza, kitakuwa kinakuja mahubiri moja kwa moja ambayo yamerekodiwa. Mimi sasa hapa naweka weka tu kama carpet la maandalizi, sijawa kwenye mahubiri yenyewe ya madhabahuni. Lakini pamoja na hayo namshukuru Mungu hata kwa neno hili la utangulizi tu la maandalizi, bado watu wanaponywa, bado watu wanafunguliwa, kama ambavyo wiki nzima nimepokea shuhuda mbalimbali.
Safi. Ndio.
Bwana anaponya, Bwana amewaokoa watu, Bwana amewapa wema na fadhili na nuru yake amewaangazia watu wengi.
Ndio. Ndio.
Nataka kusema hivi, hata kama unapitia mitikisiko mingi na dhoruba za kimaisha zipo, hata kama unapitia dhoruba nyingi za kimaisha, habari njema ni hii: Mungu anasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini yeye Bwana Mungu humponya nayo yote.
Umponya nayo yote.
Kwa hiyo nikutangazie jioni ya leo au asubuhi hii ya sasa hivi ya Jumapili hii kwamba lipo tumaini kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi unapitia mambo magumu kiasi gani, lipo tumaini. Mungu akisema anamaanisha alichokisema.
Kabisa.
Mungu sio mwanadamu. Na ndio maana nakwambia Mungu sio Athumani.
Naam.
Wana maana mwanadamu anaweza kuwa na kigeugeu, lakini Mungu sio mwanadamu.
Sana.
Haneni uongo, Mungu ni wa kweli. Anasema hata kama unapitia mateso mengi, yeye atakuponya nayo yote.
Yote.
Niko hapa kuambia habari njema kwamba ugonjwa ulionao, shida unayopitia, tabu unayopitia, misukosuko unayopitia, dhoruba za maisha unazopitia, zote zitakoma. Yesu ndiye mtuliza dhoruba.
Naam.
Utaponywa kwa jina la Yesu aishiye milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya ndio ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Kwa hiyo anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Yako mambo mengi yanaweza kuelekeza kaburini. Maradhi, magonjwa, fitina za watu. Kuna watu wanaweza kaenda kukutaka kukuloga. Maana hata ukikataa upo, uchawi upo, shetani upo, huwezi kukana upo, lakini hauna nguvu kwa wacha Mungu wa kweli.
Upo. Upo. Na huwezi kuukimbia. Upo. Naam.
Kama unamcha Mungu, Mungu atakulinda. Hautaondoka wakati wewe umesimamia haki. Maisha yako ni ya haki. Mungu anasema atakuponya na mateso yako yote.
Yote.
Kwa hiyo wewe ni kijana, ni mzee, ni msichana, ni mvulana, uko umri wowote, umesoma, haujasoma, una elimu, hauna elimu, una ujuzi, hauna ujuzi, roho yako mbele ya Mungu ni ya thamani sana. Usijikatishe tamaa, usikubali kukatishwa tamaa. Na wewe mwenyewe niko kukuambia kwamba jitie nguvu. Usingojee kuonewa huruma. Dunia hii haina mtu wa kumwonea huruma. Watu wanaweza kukuonea huruma kwa siku chache, lakini kesho they have no time with you.
Kabisa.
Wanakuambia bana, naye amezidi, tumemsaidia vya kutosha. Kwa hiyo unakata tamaa. Mwisho unaona kama mateso yatakuua. Na mwisho unaliona kaburi limeshafika hapa. No, niko hapa kukwambia kwamba hata kama ulikuwa unasikia harufu ya mauti, na pengine hata ukilala usingizi unasikia unaangukia kwenye kaburi, unaangukia kwenye shimo refu, unaota ndoto mbaya, leo nazifuta kwa jina la Yesu aishiye milele.
Amen.
Mungu akupe amani.
Amen.
Mungu akupe uzima.
Amen.
Mungu akupe ulinzi. Mungu awe mtetezi wa maisha yako. Hata kama hauna pesa, kuna watu wengine wamekudhihaki na wamekudharau, wamekuona wewe si chochote, hufai chochote, na kutangazia leo, hata kama umekuta ni mtoto wa maskini, ni mtoto ambaye yani ni hohehahe, huna nyuma, huna mbele, na wengine wamekuambia wewe una damu ya kunguni. Mimi nayafuta hayo maneno yote kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Nataka nikwambie wewe ni mtu wa maana mbele za Mungu.
Mtu wa nuksi.
Wewe hakuna nuksi kwako. Damu ya Yesu imefuta damu zingine zote, balaa, maagano machafu. Hata kama kuna watu walikutajia jina lako kwa wachawi, kwa waganga, wakapeleka wakakunena vibaya na wakasema mtu asifanikiwe maishani mwako, leo kupitia neno hili la Mungu ambalo anasema auponya uhai wako na kaburi, nasema kwamba hatia zako, kwa sababu umeamua kumpokea Yesu na kumfuata kama Bwana na kumruhusu aingie maishani mwako kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hiyo balaa zote zimeondoka, maagano hayo hayana nguvu, na Mungu atakuwa msaada wako, na Mungu atakuwa tumaini lako, na Mungu atakuwa uponyaji wako. Kwa hiyo nakutia moyo siku ya leo, tafadhali mtazame Yesu, ndio tumaini lako. Kuna kisa kimoja katika Biblia tunasoma kwenye kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli kuna kipindi walikuwa wanatoka jangwani, alafu baadaye wakatembea wakafika mahali wakakutana na baa la nyoka. Kilichotokea pale kilikuwa kinatisha kidogo, kwa sababu wale nyoka walikuwa wanawashambulia na wakaanza kufa kwa mateso mengi. Lakini kitu cha baraka sana, wakati wanatoka katika safari yao kutoka Misri wanakwenda nchi ya Kanaani, walipoanza kuumwa na nyoka za moto, Mungu akamwambia Musa, sasa natengeneza nyoka wa shaba. Akawatengenezea nyoka wa shaba, akakaa pale juu. Halafu akamwambia kila anayemtazama yule nyoka wa shaba, hata kama ameumwa na nyoka hawa wa sumu ambao walikuwa wanauawa wengi, atapona. Na unajua guess what? Watu wengi walibishana na ile, na kwa sababu walikuwa wanaona hakuna mantiki ya kumtazama nyoka aliyoko pale, hakuna logic kabisa.
Hamna logic
Unamtazamaje nyoka pale? Wewe unaumwa na nyoka, baadaye kuwachomoa na kushindana nao, unaambiwa kauka tu, mwangalie yule nyoka wa shaba pale, alafu utapona, alafu sumu ile haitakudhuru.
na kuangalia eti unaniambia ning'atwe.
It was illogical, haileti mantiki. Lakini maandiko yanasema wazi, kila aliyemtazama yule nyoka alipona.
Ali.
Na wale ambao walikuwa na struggle kunyofoa wale nyoka wanaoang'ata waliishia kufa. Ndivyo ilivyo.
Yesu Kristo aliangikwa msalabani kwa mfano yule nyoka, ili kila amtazamaye Yesu apate uzima wa milele. Inakuwa saa nyingine haileti sense, haileti logic kimwili. Mimi naumwa uvimbe, nina kansa, nina matatizo nyumbani, sina fedha, uchumi umedorora, unaniambia nimwangalie Yesu? It doesn't bring sense. It doesn't bring a direct connection.
Haiweki. Kabisa.
Haileti muunganiko wa moja kwa moja.
Kabisa.
Unaona kwamba ungeniambia nifanye hivi, nipigane hivi na hivi,
Au niingie hapa nitokee hapa.
hapo inaleta sense. Ndio maana wengine wanaamua kwenda kuiba, kwenda kuua, kwenda kudhulumu, kwenda kufanya kugushi, na kuwa na maisha mabaya, na uhujumu, mali, ufisadi. Yote haya ni matokeo ya mwanadamu kutafuta akili ya kutafuta uponyaji wa hali ya kimwili. Lakini mimi nataka kuambia hivi, tumtazame Mungu, tufuate masharti yake, tumtazame Yesu, tumfuate Yesu. Yesu ni Mwokozi. Tukimtazama yeye akiwa kiongozi wa maisha yetu, hakika atatupa akili na hekima ya kuishi kwa mafanikio katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kwa kumalizia, niseme tu kwamba tunaweza tukaponywa na kaburi na una nguvu ya kaburi na mauti kwa kumwangalia Yesu, kwa sababu Yesu ndiye uzima wetu, ndiye tumaini letu, na kupitia yeye tunapata ulinzi wa kutosha. Kwa mimi nawataka niwaiteni watazamaji wote leo tena kwa mara nyingine, tukiwa sehemu ya tatu, jambo la mwisho la kufahamu. Wiki ijayo nitaanza kutoa sababu ya kwanza kwa nini wengine hawaponi, lakini jambo la tatu la kufahamu ni kwamba au komboa uhai wako na kaburi. Akutia taji fadhili na rehema. Na anasema mstari wa mwisho na watano, anasema aushibisha mema uzee wako na ujana wako ukarejeshwa kama tai. Maana yake nini? Hata kama ulikuwa na uzee wa matatizo na mbaya, unapompokea Yesu, Mungu anakupa fadhili kwenye maisha yako ya uzee wako kuwa mwema. Hawi na uzee uliojaa laana, kulaani tu watu, matusi matusi tu, hasira hasira, ubaya ubaya tu, mpaka watu wanaona kwamba kukaa na mzee huyu sasa imekuwa shida, tabu, maana mzee matusi saa zote, anamlani kila mtoto nini.
Ni shida, Tumrudishe tu huyu.
Mungu anasema hapana, kazi yake atakayoifanya, fadhili yake atakayokupa mojawapo sio kukomboa tu uhai wako na kaburi, atakutia taji ya fadhili na rehema, atakufadhili, atakurehemu, lakini ataushibisha mambo mema uzee wako. Na mwisho kabisa anafunga anasema ujana wako ukarejezwa kama tai. Jimmy na watazamaji wote, mimi nimeona watu wengine wana umri mdogo lakini choka mbaya, wanaonekana ni wazee kuliko umri wao, wamekata tamaa na maisha. Ngoja nikutangazie, nasema hivi, fadhili mojawapo ya Mungu atakayoifanya ni kurejesha ujana wako kama tai. Maanake Mungu atakupa ujana mzuri, ujana wa afya. Unajua ya kuvuta madawa ya kulevya, mabangi, kujidunga dunga masindano haya vijana na kujifanyia mambo mengine, unatafuta tu raha ya maisha, unaona labda ujidunge ungo nini, a lot of things.
Kijana kula kubeli.
Tunafanya vitu vingine vibaya vingi ambavyo vinachosha miili yetu, vinalewesha miili yetu, vinachosha, vinafanya mtu aonekana na makunyanzi kuliko umri wake, anachoka.
Hey.
Kijana mdogo tu ana miaka 30, 40, ukimwangalia unaweza kufikia na miaka 70 au 80 alivyo mchovu. Leo unashangaa watu wengi waliojitunza vizuri wana miaka 60, 70, 80, they are very healthy, wanaendelea na mazoezi na jogging. Leo vijana hao hata wa miaka tu 40 unamwambia piga push up 20 tu, ulimi nje, hawezi.
We subutu yani. Wapi? Wapi?
Kijana mdogo tu miaka 20, 25, hoi.
Hoi.
Kwa nini? Maisha umeyachanganya sana. Mimi naomba mche Mungu. Ukimcha Mungu atarudisha ujana wako, utakuwa kama watai, utakuwa very energetic. Ni kijana mcha Mungu, una afya nzuri kiroho na kimwili, na utafanikiwa katika mambo yote. Na kuombea neema ya Mungu tena. Usisahau, ukitaka kunipata nikuombee. Huu muda unitoshi kukuombea kwa kesi yako moja moja. Mimi nakukaribisha, niandikie au nitumie ujumbe au nipigie simu moja kwa moja 0759 829 774. Nitarudia 0759 829 774. Nitakujibu, tutawasiliana, tutashauriana na Mungu akubariki. Asante sana.
Mimi Bishop, natamani umwelekeze mahali ambako kanisa hili lipo.
Asante sana.
Amesikiliza vizuri asubuhi hii ya leo, amejawa na furaha, amepata badiliko jipya kwenye maisha yake, lakini anataka kuchukua hatua ya kuweza kufika mahali hapa.
Amina. Amina. Asante.
Anawezaje kufika? Afu mimi nije nimwambie kwa wakati wake, akishafika kwenye ibada akabarikiwa, akaomba, akarudi nyumbani, anataka kujifunza ni namna gani anaweza akapata masomo yako.
Sawa sawa. Moja kwa moja kama unatumia usafiri binafsi au daladala, ruti ni moja tu. Njoo barabara ya kutokea Mandela, kama umetokea Buguruni au umetokea Mandela Road, mahali tunaita Relini, unaelekea Segerea. Na au kama umetokea Kinyerezi, unakuja tu njia ya Segerea.
Yes.
Unashukia, unafika mahali panaitwa Barakuda, kama umetokea upande wa Kinyerezi.
Sawa.
Au kama umetokea upande wa huku Tabata Bima, upande wa Tabata, fika kituo cha Magengeni, karibu na kanisa kubwa la Roman Catholic.
Sawa.
Hapo pana junctions, hizo junction mbili kati ya Barakuda na Tabata Magengeni, Tabata Barakuda au Tabata Magengeni. Zote hizo ni njia mbili ambazo zinakuja mpaka pale kanisani TAG Amani Christian Center, Tanzania Assemblies of God au TAG Amani Christian Center. Utatukuta pale. Ni mtaa wa Amani, na kama unakuja na daladala umeteremkia Magengeni au Barakuda, kwa boda boda ni shilingi 1000 tu. It is a walking distance. Ni mahali ambapo unaweza kufanya mazoezi ukatembea dakika tu 7 au 10 utakuwa umeshafika pale kanisani, tutakuhudumia.
Ya kutembea tu. Umefika kanisani.
Kuna zaidi wachungaji karibu 12 ambao wako full time watakuhudumia, na mimi mwenyewe utanikuta, na mimi napenda kufanya kama teamwork. Kama nilivyosema, injili sio mwonekano wa mtu mmoja. The gospel is not one man show. Injili ni utendaji wa mwili wa Kristo. Na ndio maana kila mara unaona hata pa studio wanakuja watu wengine wengi.
Wanakuja watu tofauti tofauti.
Utawakuta pale. Na hata baadaye sio kwamba kila siku atakuwa anakuja mchungaji Christian au mchungaji Ignace ambaye umeanza kumfahamu. Watakuja na wachungaji wengine wengi na wasemaji wengine na wageni wengine wanaotoka mikoani na nje ya nchi. Mradi wako hapa kanisani watakuja kuhudumia. Hii ni madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kuwafikia vijana na watu wa umri wote na kila mahali.
Amen. Amen.
Na mimi napenda kusema karibu sana na Mungu akubariki. Amen.
Umemsikia vizuri mtumishi wa Mungu Bishop Kametta, na kumbuka hii ni Nuru ya Maisha. Nuru ya Maisha huwa inakujia kila Jumapili muda na wakati kama sasa. Na ukitamani kuendelea kujifunza, ngoja nikwambie, jaribu kusubscribe kwenye akaunti yake ya YouTube inayofahamika kwa jina la Amani Christian Center, Amani Christian Center TAG. Lazima pale mwisho weke TAG, utapata. Na subscribe kwenye hicho kitufe unachokiona hapo chekundu, subscribe hapo. Nenda Facebook, ka like page yake. Nataka nikwambie mahali hapo utayapata masomo haya yote, vile ambavyo amekuwa akifundisha, somo la kwanza, la pili na leo ni la tatu, utalipata hapo kwa wakati wako, jifunze. Lakini kama utakuwa unahitaji kuwasiliana naye, namba unaiona hapo chini kwenye screen yako, andika, mtafute. Na ni mtumishi wa Mungu very humble, unaweza kumtafuta muda wote ukakaa naye physically. Wewe ni kijana kama mimi, una matatizo ambayo kiukweli tuzungumze sisi vijana, kumweleza baba au mama kidogo inakuwa ni ngumu. Unasema ngoja nitafute mtu wa kando. Nataka nikwambie Bishop yuko saa yoyote kwa ajili ya kuweza kukusikiliza. Asante kuendelea kutazama Chomoza Clouds TV. Nikutakia asubuhi njema, lakini endelea kuwepo hapa hapa na sisi mpaka inapotimu saa 4 kamili za asubuhi.